Miongoni mwa matoleo maarufu zaidi ya simu za Tecno ni pamoja na Tecno Phantom series. Haya ni moja kati ya matoleo maarufu zaidi na ambayo yalibamba zaidi sokoni. Na toleo la mwisho la Tecno Phantom series lilikuwa Tecno Phantom 9 ambayo hii iliingia sokoni rasmi Julai mwaka 2019. Hatimaye baada ya mwaka mmoja na miezi kadhaa, Tecno waliamua kufanya maboresho ya simu hiyo ya Tecno Phantom 9 na kuja na toleo jingine jipya la Tecno Phantom X. Toleo hili unaweza kuliita Tecno Phantom 10 kwa sababu ni mwendelezo wa toleo la Tecno Phantom 9. Tecno Phantom X ina sifa nzuri na bora zaidi kuliko matoleo yote ya simu za Tecno Phantom series ambayo yamewahi kuzinduliwa hapo mwanzo. Toleo hili la Tecno Phantom X pia lina muonekano ambao unataka kufanana na simu ya Tecno Camon 16 Premium, hususan kwa upande wa mbele. Simu ya Tecno Camon X pia ina kamera mbili ambazo hizi ni aina ya pill notch. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya Tecno Phantom X. Simu ya Tecno Phantom X ilizinduliwa rasmi Juni 24 mwaka 2021 ikiwa na uzito wa gramu zipatazo 228, ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 163.5, ikiwa na upana wa milimita zipatazo 73.8 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 8.7. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa tu, kioo ambacho ni cha Super AMOLED capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.7 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 110.2. Kioo hiki kina resolution 1080 kwa 2340 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 19.5 kwa 9. Kioo hiki kina ulinzi au protector maalum ambayo inatambulika kama Corning Gorilla Glass 5 pamoja na ulinzi unaotambulika kama 2.5D covered glass na 90 Hz refresh. Ulinzi huu unasaidia kioo hiki kisikwaruzike au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo navipenda kwenye simu ya Tecno Phantom X ni pamoja na uwezo wa kamera. Simu ya Tecno Phantom X ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera za mbele pamoja na kamera za nyuma. Kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda simu ambazo zina uwezo mkubwa wa kamera, basi simu ya Tecno Phantom X inakufaa. Na kwa upande wa nyuma, simu ya Tecno Phantom X yenyewe ina kamera tatu ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu iko na uwezo mkubwa wa megapixel 50, kamera ya pili na megapixel 13 na kamera ya tatu ina megapixel zipatazo 8. Na kamera hizi zina quad LED flash, HDR pamoja na panorama, zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K pamoja na video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu ya Tecno Phantom X ina kamera mbili za selfie ambazo hizi ni pill notch. Kamera hizi zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu ikiwa na uwezo mkubwa wa megapixel zipatazo 48, kamera ya pili na megapixel 8, na kamera hizi zina dual LED flash zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu ya Tecno Phantom X inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ambayo hii ni aina ya HiOS version ya 7.6 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G95, ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.05 GHz Cortex A76 na 6 kwa 2.0 GHz Cortex A55. Simu hii ya Tecno Phantom X ina RAM kubwa ya GB zipatazo 8 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 256. Kwa upande wa betri, simu ya Tecno Phantom X inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa 4700 mAh. Betri hii ina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 33 ikiwa na uwezo wa kujaa hadi asilimia 70 ndani ya dakika 30. Na kwa upande wa bei, simu ya Tecno Phantom X utaipata nchini Tanzania kwa shilingi 645,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 30,000. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu ya Tecno Phantom X. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.